Mwana HAS_BILLION unaambiwa kama kawaida ya ALIKIBA amekuwa ni moja kati ya watu ambao wakiamua kufanya jambo hata kama ni mara moja kwa mwaka ni lazima waiandike historia.
You know that I want you so bad, girl.
Leo ikiwa ni mnamo tarehe 29 ya mwezi wa 12 2020, unaambiwa ALIKIBA pamoja na DJ SBU, anaandika hivyo ALIKIBA pamoja na huyu ameweza kufanya jambo kubwa sana ambalo limefanyika chini ya usimamizi na chini ya uangalizi wa mziki ambao anatokea nchini Afrika Kusini, wanaitwa Zik Media, lakini bila kusahau pia Kings Music Records wameweza kututengenezea wimbo ambao unaenda kwa jina moja tu, moja kati ya big songs zaidi ambazo nimeziona nikasema sina budi pia kuweza kuzisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION.
Yeah.
DJ SBU pamoja na ALIKIBA wametengeneza wimbo ambao unaenda kwa jina la Nakupenda, na niko tayari kukusogezea kidogo uchambuzi wa yale ambayo mimi binafsi nimeyaona kwenye huu wimbo ili na wewe pia uweze kujumuika pamoja na mimi. Kwanza, wimbo uko chini ya usimamizi wa kampuni mbili, ambapo Kings Music pamoja na Zik Media wameweza kutengeneza huu wimbo unaoenda kwa jina la Ninakupenda. ALIKIBA akiwa anaonekana kama sehemu ya watu ambao wamefanya vizuri zaidi, lakini pia hata huyu DJ amefanya jambo kubwa sana kwenye huu wimbo. Nimepata time ya kuweza kutazama pia magari hapa. Hebu tazama mwana HAS_BILLION kidogo.
Yeah, you gotta be my woman. 'Cause
Tazama, wameweza kutumia gari la kifahari sana, lakini pia wanaonekana wakiwa wanashuti ndani ya ndege. Moja kati ya vitu pia ambavyo nimepata time ya kuweza kuviona, na ni moja kati ya vitu pia ambavyo nimeweza kujipa time nzuri kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama. ALIKIBA kama kawaida yake amekuwa ni moja kati ya waimbaji wazuri ambao mara nyingi anapoachia jambo lolote lile mapokezi huwa yanakuwa ni makubwa sana sana sana. Kwa mfano pia kwenye wimbo huu nimeona mapokezi ya ALIKIBA amekuwa ni makubwa kuliko kawaida. Kwa mfano ukipata time ya kuweza kutazama kile ambacho kimefanyika, utaona namna ambavyo watu wameweza kupokea wimbo huu. Ndani ya siku moja wimbo tayari una viewers zaidi ya 800,000, na ni moja kati ya vitu ambavyo naweza ningesema ni ushindi kwa namna moja ama nyingine. Na kwa nchini Tanzania wimbo umeingia on trending, yani chart ya trending, ambapo umefikia nafasi ya pili ukiwa una siku moja na una viewers wapatao 819,000. Lakini pia mwana HAS_BILLION, ukipata nafasi ya kuweza kutazama idadi ya watu ambao wameweza kuview, ukiachana na 8,019,000, idadi kamili ukisoma na zile namba zingine ni milioni nane laki, amini ni 819,859, na umepata likes zipatazo 17,000, lakini pia umepata dislike kama kawaida 597. Kwa upande wa comment pia comment zipo nyingi kiukweli kabisa. Ukitazama idadi ya watu ambao wamesha comment mpaka sasa hivi unavyonisikiliza, ana watu wengi kuliko maelezo, na asilimia kubwa ya watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kucomment wameweza kupenda kile ambacho ALIKIBA ameweza kukifanya. Lakini pia kuna baadhi ya comment naona zinaenda kwa huyu DJ, nao pia ameweza kumsifia kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Ndani ya siku moja ana comment zaidi ya 4,700, na nikijaribu kusoma comment kadhaa ambazo nimezipokea kwa upande wangu hapa, comment of course kwa kiasi kikubwa zimependa kile ambacho ameweza kukifanya, lakini pia baadhi ya comment kama unavyofahamu wabongo kuna ambao wanapenda, kuna ambao hawapendi. Kwa hiyo kwenye comment 4,700 kwa zaidi ya asilimia 90 watu wamependezwa na kile ambacho ALIKIBA amekifanya, lakini idadi wengine wachache ni wale ambao pia hawajapenda kile ambacho amekifanya. Kwa mfano Godfrey anakuambia together we present African flavor. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wake ameweza kupenda. Mbia Conscious mtu wangu ananiambia ngoma kali mngeweka kwenye channel ya DJ Sub ingekula kwenu, but mziki mtamu bana. Nadhani DJ Sub labda huenda akaunti yake pia sio kubwa sana kivile, labda kwa sababu pia ameamua kuliongelea hilo pia Mbeya Conscious, naomba pia niweze kwenda kutazama akaunti ya DJ SBU, nione yeye kwa upande wake akaunti yake ina ukubwa gani, lakini pia kwa nini huyu ameweza kuongea hiki ambacho ameweza kukiongea. Ukienda kwenye akaunti yake bwana, Kiukweli kabisa sio kubwa sana, ina watu kama 25,000. Ni kubwa sana lakini sio kwa ukubwa ule ambao ALIKIBA na Kings Music wanao. Kwa upande wa ALIKIBA na Kings Music, wao akaunti yao ina zaidi ya watu 423,000. Unaweza kuona kwa namna gani ambavyo ni akaunti kubwa kuliko maelezo, 423,000. Nadhani pia kwa kile ambacho alikuwa anakiongea hapa ni kuhusiana na namna ambavyo ukiweka kwenye akaunti kubwa inaweza ikakusaidia pia kupata views walio wengi zaidi, na ni miongoni mwa vitu pia ambavyo nimevipata nikasema sina budi kuweza kushare na kila mwana HAS_BILLION ambaye ana tune in live kupitia hapa HBTV. Wimbo bwana una urefu wa dakika 3 na sekunde 49. Kwa Tanzania unaenda kwa jina la ALIKIBA and DJSBU Nakupenda. Nitamani kufahamu nani ambaye ni mmiliki wa huu wimbo, kwa sababu hapa inakuwa ni ngumu. ALIKIBA and DJSBU. Sasa mmiliki ni ALIKIBA ama ni DJ huyu? Sasa ni moja kati ya maswali ambayo nilikuwa najaribu kujiuliza sana, lakini pia ukiachana na hilo nilikuwa najaribu kujiuliza kama mmiliki ni DJSBU ama SBU kama ambavyo nimeandikwa, kwa nini haijawekwa kwenye akaunti yake? Lakini pia kama mmiliki ni ALIKIBA, kwa nini haijawekwa kwenye akaunti ya ALIKIBA? Na tunatambua kwamba ALIKIBA ni moja kati ya wasanii ambao wana akaunti kubwa sana kwa social media platforms. Yaani ukienda kwenye upande wa YouTube hapa ambapo tupo, utaona kwamba ni moja kati ya wasanii ambao akaunti zao ni kubwa kuliko akaunti ya Kings Music, lakini pia kuliko akaunti ya DJ huyu ambaye pia naye ameweza kushirikiana na ALIKIBA. Lakini pia Mwana HAS_BILLION, nimepata time ya kuweza kutazama baadhi ya social media platforms wanasema nini, nikagundua idadi kubwa ya watu pia wameweza kupenda kile ambacho ALIKIBA amekifanya, na wanasema kwamba ALIKIBA ndo ambaye ameweza kubeba huu wimbo. Hebu niambie kwa njia ya comment kwa upande wako unahisi ni nani ambaye amefanya vizuri, lakini pia mara baada ya kutazama huu wimbo unaupatia asilimia ngapi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,